Kutoka kwa your previous relationship?
What made me kutoka kwa huyo nikae hivyo single? Such a tricky question. Kuna vitu zingine pia hawezi sema, but juu niko na wewe hapa, let me try to, yani nijifungue, unaona. I found that lady cheating, unaona. Na si ati ile kucheat tu ile ati ya kujificha, ile waziwazi.
Wazi.
Na asiekelee ulevi ati oh nilikuwa nimelewa. No. The girl, yeah, the girl was sober.
Like she hakuwa drunk.
She was not in drugs. She was just okay, but nilimpata kwa scenario ingine yenyewe. Hata hiyo nikisema tu watu wasikie, inaweza chekwa mbaya na mimi sitaki kuchekwa.
Uko sure huyo dem alikuwa anakupenda? 'Cause kama unapenda mtu hawezi cheat akiona, like your boyfriend akiona. How long ulidate your dem, how long?
Some it was a year, year and a half.
1 year and a half.
Yeah.
What? Si amekuwastia time.
A year and a half. Aliniweza sana mpaka kuna time nilikuwa nasema I give up with love. But kukaa hivi pia unaona life must move on.
Ukaona bado. It's true.
Yeah, life must move on.
It's true. Life must move on.
Yeah.
Yes. For me, nimekaa like how long? 6 months. Yeah, before the yes.
Sure. 666.
Yes, six. Sikai.
Ndio, you know, I'm not you. So you are you.
No, like vile umeshtuka like six.
Niambie.
Like
Si nashangaa such a beautiful and awesome girl utakaje 6 months hivyo.
I know.
Eh?
Hey, wanaume wote si wazuri.
Nashtuka aje.
Yeah, wanaume wote si wazuri.
I'm sorry about that.
It's okay.
Just sleep.
So me, I was in a toxic relationship. I won't dig sana about it, but yeah, that's all.
Okay, so kenye nataka kukuuliza, ungependa nini for a man?
For a man,
Yeah.
first of all, you have to be financially stable. That's the first thing. Acha tu nisikufiche.
Uh-huh.
And then ukuje ujue true colors baadaye. Financially stable. You have to communicate because communication ndo inafanyanga relationship nyingi huwa haziwork. You have to communicate. You have to be honest. Huku unasema ukweli. Yeah. And you have to also be loving. As in, ni feel niko na chali.
So
Kama hivyo ndo naweza sema.
in a relationship wewe umesema financial stable, hiyo kila kitu, mapenzi ukifanya it's a must pesa ikue. Juu hauwezi enda hivi out ati mapenzi chakula utalipa na nini, si unaona?
Eh.
Hiyo lazima financial iko.
Yes. Now you get me.
So hapo you are safe.
Ah, I'm safe.
Yeah, you are safe man. I'm a teacher.
Really?
Hata ukizeeka kuna kitu inaitwa ile beneficiary, nikikufa saa hii.
Kwani unataka kufa sahi?
See in case.
Oh, in case.
Yeah, unajipanga kwa maisha mama.
Okay. It's okay.
Mwenyewe hapo unajipanga.
So unafunza subjects gani?
I teach geography business.
Wow.
Yeah.
Sikuwahi fanya ini hapo.
They're nice, they're nice.
I don't know 'cause sikuwahi fanya, I didn't like them.
Ni nzuri tu kaa wewe by the way.
Oh, really? Sawa. Thanks. Thanks. So,
So, you can ask your question.
umesema unaishi wapi? Oh, Bungoma.
Nakaa Bungoma.
Sa huku Nairobi umekuja like kwa relative ama you have a place?
Okay.
Eh,
Siwezi sema nimekuja kwa relative.
eh.
Nimekomboa just na guest house tu for some time.
Oh. So for example, niamue you're the perfect match. Tunaenda na we Bungoma. Ama
Yeah, nyumbani unafika mama. Nyumbani unafika.
si hiyo labda baadaye. As in, I'm just nasema tu example, yes.
Yeah, for example, yeah.
But kama mi niko na kazi Nairobi, I study in Nairobi too. By the way, I'm a student and also I work.
You're a student.
Yeah. Yes. At KCA University.
And where do you work?
I have a thrift shop. Yeah, I only sell, yeah, thanks.
Oh, that's good.
I only sell ladies' clothes. Yes.
So ungejaribu pia hata uweke amends.
Nitajaribu.
Unakuja we promote you there. I bring friends, unaona?
Si ndio? True.
Unajaribu.
Nitajaribu.
And which tribe are you?
Ama Taita.
Wow.
Nimetoka Taita Taveta.
Watu wa Habari zenyu hao, ama nyinyi hamko huko?
Si ati habari
Si, at least.
Okay, watu husema, okay, I don't know. Taita, I think it's in Pwani, iko Pwani. Yeah, iko Pwani, but sisi si wa halo halo.